Mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaendelea na habari zetu ambapo washikadau wa sekta ya utalii wameiomba serikali kufungua eneo la utalii la Hell's Gate, eneo la Naivasha. Hii ni baada ya kufungwa kwake kwa zaidi ya miaka 7. Gladys Macharia na maelezo zaidi.
Mnamo Septemba mwaka wa 2019, familia ya watu sita pamoja na afisa mwelekezi walifariki katika eneo la Hell's Gate baada ya kusombwa na mafuriko. Na japo ni kivutio kwa wengi, eneo hili limesalia mahame. Ndio maana mwenyekiti wa chama cha utalii anahoji ni wakati eneo hilo kufunguliwa. Aidha, sekta ya utalii inapoteza fedha nyingi mno.
We have other supporting sectors that are really core and critical to tourism. For example, here in Hell's Gate, we have 120 tour guides who have been rendered jobless for the last few years just because there was unfortunate incidents at the gorge at Hell's Gate that forced the Ministry of Tourism to close that gorge. 75% of livelihood of Hell's Gate depends on that gorge. And that was a misfortune. And we normally ask ourselves, you don't close a road because there was an accident. There was an accident in Hell's Gate. On behalf of the people of Naivasha and especially the people of Hell's Gate, they are crying if that gorge can be opened so that the capacity of Hell's Gate can go back to where it was.
Huku hayo yakiendelea, familia ya mwanaume wa umri wa miaka 42 Joseph Wekomba Kubende anayedaiwa kujitoa uhai kwa kuruka kutoka ghorofa ya 4 katika jengo la Nairobi, sasa yaitaka serikali kufanya uchunguzi kabla ya marehemu kupumzishwa.
We are asking on behalf of the people of Kimilili and on behalf of the family, I have also copied the PS for internal security so that this matter can be properly investigated so that we know what is the cause of the death of Kubende.
Na hatimaye muungano wa madereva wa magari katika kaunti ya Turkana wamelaani vikali mashambulizi kwenye barabara kuu kutoka Lodwar hadi Kitale. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ronald Emuria, waliona madereva na abiria wameuawa kila mara na majangili ambao wanasadikiwa kutoka katika kata ya Pokot jirani. Hakuna hatua iliyochukuliwa hadi sasa. Hata hivyo, wameapa kuandamana kuanzia Lodwar hadi Kitale na kusitisha shughuli zote za usafiri endapo serikali haitaweka mikakati ya kutosha kuwalinda madereva na abiria barabarani.
Security ni kama wamefail. Hakuna kazi wanafanya. Ile ya ukweli. Walisema wanakuja operation watatusaidia wale watu wanapigwa marisasi. Mpaka leo hakuna. Mimi sielewi huyu Kindiki alituma maaskari wake kukuja kukula nyama ama ni kukuja kuchunga watu. Yeah? Kindiki ni kama inamaanisha yeye kama ameshindwa na kazi Nairobi akuje yeye mwenyewe akuje kwa hii barabara. Juu sasa barabara hao madriver wamekosea nini hao watu? Tunaomba commissioner na Kindiki na sisi taja president hapa ndani. Juu si alipea mtu kazi ya kufanya. Na kama huyo mtu ameshindwa na kazi, si atoke kwa hiyo kiti, president aweke mtu mwingine. Juu mambo ya security hatuwezi tunyamazia, hakuna kitu inafanyika. Hatuwezi bembeleza na president. President kama anasumbua na Raila, hiyo ni yake na Raila huko. Lakini barabara watu waache kuliwa. Aya, atume mtu akuja tusaidie. Kindiki aende nyumbani kama ameshindwa na kazi.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.